أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
طبعا sijui kwa nini nimepewa mimi mwisho. Najua mwisho huwa wanapewa wazee ndo wanahitimisha. Taban masala ambayo kwamba imezungumzwa na Sheikh Uthmani na kadhia kuwakaribisha ndugu zetu hawa ambao kwamba walioko katika tasnia hii ya sanaa. Masala haya ya kufurahishana na kuchekeshana, unajua kuna baadhi ya vitabu hasa pia vimeandikwa na walioandika ni ulama na aima. Mmoja katika ulama wa hadithi Al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi. Al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi kama anavyosema Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Nuzhatun Nadhar fi Tawdih Nukhbat al-Fikr, moja katika vitabu msingi vya musala al-hadithi, anasema hakuna fani katika fununi za hadithi isipokuwa Al-Imam Abdul Qahir al-Baghdadi ameviandikia vitabu. Pamoja na hivyo ameandika kitabu kinaitwa Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin. Akhbarul Hamqa wal Mughaffalin, kitabu maarufu, kipo hata maduka ya vitabu, ukienda utakipata. Habari za upumbavu na watu walioghafilika. Ndani yake ameeleza visa vya kuchekesha tu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini ameeleza kiusomi taban. Ameanza kueleza dalili zake mwanzo, wa hakadha wa hakadha, namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyokuwa akiwatania masahaba zake, na utani wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam taban na masahaba na ulama wasema ni utani ambao kwamba ulikuwa ni utani ambao kwamba kwanza, yani masala haya kuchekesha inabidi yawe ni masala ambayo kwamba yani yasipituke mipaka, yani kwa maana yawe ndani ya nini, yasiyo ni mambo labda mtu ukawa unataka kumchekesha mtu lakini yale maneno ya ukafiri mathalan, au ni maneno ya kumjeruhi mwingine wa hakadha. Yani ni utani ambao kwamba mundhabit, ambao kwamba uliodhibitika katika sheria. Unajua Sheikh Uthmani, kwa muktadha kama huo taban, na kuna kisa umekitoa hapa, yule sahaba ambaye kwamba alikuwa ni kitoto kidogo kile, ndege yake akafa, kwa kichwa Umar, Mtume akimtania Umair, akamuita ya Umair, madha faala an-Nughair. Akaenda hivi kwa vina, ya Umair madha faala an-Nughair. Walikuwa wakitaniana wakichekeshana. Na mmoja pia katika ulama ameandika kitabu kingine ambacho kwamba anakiita Al-Mustatraf fi kulli fannin mustatraf. Al-Mustatraf fi kulli fannin mustatraf. Pia ni masala hayo hayo ya nini, ya kuchekeshana na kufurahishana. Utakutana na visa vya majuha, kina juha na nini. Mmoja pia hata katika ulamai wetu wa Kenya, mmoja katika ulamai wa Lamu alikuwa akiitwa Ustadh Basalama, alikuwa ni mwanazuoni lakini alikuwa mchekeshaji mzuri sana. Ameandika vitabu hasa nafikiri vina juzu 2 ama 3, kinaitwa visa vya Juha, hivyo hivyo visa vya Juha, ni mambo ya vichekesho tu wa hakadha. Lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wanafanya hizi tasnia lakini wamepituka mipaka. Nafikiri pia sisi tuna wajibu wa kufanya nini, wa kuwakumbusha. Unajua kuna baadhi ya masala huwezi kuyafanyia mchezo. Mathalan unapozungumzia swala la ibada, swala huwezi kuifanyia dhihaka. Unakuta sijui hawa wanaswali alafu mtu mwingine anakuja anampiga nini, anampiga teke mathalan, anaanguka hivi, au sijui huyu anasali alafu huyu anakuja anamgusa hivi alafu anabiduka hivi sarakasi, ushaona? Au sijui yani masala kama haya. Sasa haya masala ni hii ni swala, hii ni ibada. Unapozungumza masala na ibada, yani ni issue ambayo kwamba iko serious sana, si kila mtu atafanya nini, atakuvumilia. Kwa hivyo pamoja na kuchekesha, lakini kuna baadhi ya vipengele tufanye nini, watu wasiviingie. Kwa mfano kama hayo masala ya swala, Lakini na masala mengine ya ibadati zingine ambazo kwamba tofauti tofauti, mathalan saumu, haji na vitu vingine. Si masala ya kufanya nini? Si masala ya kudhihakiwa. Yani vile vile hata kumtu mfano kudhihaki ibada mathalan pia za Wakristo, mathalan wewe si Mkristo, wewe ni Muislamu, sisi ni Waislamu, pia huruhusiwi kudhihaki nini? Ibada za wale wengine, kwa sababu hata katika Qur'ani pia Mwenyezi Mungu amesema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu llaha adwan bighairi ilm, wala msiwatukane wale ambao kwamba wanamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Yani watu mathalan, mtu anaabudu mzimu, mtu amechonga sanamu ndio Mungu wake, wahakadha na ibada zingine. Usimtukane, kwa sababu kwa kule kumtukana wewe yule Mungu wake itampelekea mtukane nani? Mungu wa kweli, na ikawa sababu nani? Ni wewe. Ndio ile hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema kwamba amelaaniwa mtu ambaye kwamba mwenye kuwatukana wazazi wake. Mmoja katika maswahaba akauliza, ya Rasulullah, hivi kuna mtu anaweza kuthubutu kumtukana mzazi wake? Akawaambia ndiyo. Mtu anamtukana mzazi wa mwingine kisha naye anafanya nini? Anamlipizia. Yani mtu anamtukana babake, mtu anamtukana baba wa mtu mwingine, namwambia babako mathalan ni mpumbavu, namwambia mpumbavu ni wewe, baba yako na babu yako na familia yako nyote. Sababu ya hii familia kutukana nani? Ni wewe. Kwa hivyo kisheria wewe unahesabika ndio uliofanya nini? Uliowatukana hawa, umelaaniwa. Kwa hivyo wewe ukiwa katika itikadi fulani huruhusiwi kudhihaki itikadi zingine, lakini na mtu pia wa itikadi hii haruhusiwi kudhihaki itikadi hii ya watu wengine, kwa sababu yanaweza kuleta taharuki kulingana na watu kufahamu, kisha baada yake ikapelekea masala ya nini? Uvunjifu wa amani, watu kutokuelewana na vitu kama hivyo. Kwa hivyo engo kama hizi zinahusiana na masala ya ibada na vitu ambavyo kwamba vinavyoheshimiwa, tuzichunge sana katika masala yetu ya sanaa. Lakini nukta ya mwisho nikimalizia ni masala haya ya ushirikiano. Masala ya ushirikiano, hakuna ubaya kushirikiana sisi na watu wa jamii zingine. Wachilia mbali mathala kushirikiana na Wakristo, kushirikiana na watu wengine, hakuna ubaya kushirikiana na jamii zingine, kwa sababu jamii zingine tukichokuwa karibu nazo, nani ambaye kwamba atakuwa karibu na wao? Sisi tumeletwa kwa ajili tuongoze watu wote, hatujaletwa kwa ajili ya watu walioko msikitini peke yake. Hapana, tumeletwa tuwafikie watu wote. Sasa mathalan kuna baadhi ya watu mathalan ni shabiki wa huyu bwana hapa, nani? Bambo. Mwingine ni mshabiki wa huyu bwana, anaweza kusikiliza darsa nzima kwa sababu ameona sura yake tu, na mwingine anaweza kutusikiliza darsa nzima kwa sababu ameona sura ya huyu bwana tu. Kwa hivyo wachilia mbali wao kuja hapa na kunufaika na mawaidha ya kiimani kama walivyoeleza, lakini kuna watu wengine pia wananufaika kupitia wao. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanatoa tafsiri ambazo kwamba kila kitu wanatoa tafsiri hasi tu, hawana tafsiri chanya hata siku moja. Kwa hivyo pia swala kama hilo ufanye nini? Ulifikirie. Kwa sababu Sheikh Uthmani, kuna baadhi ya watu ni mushkila, yani wacha kushirikiana na watu wengine. Kuna watu sisi kama Waislamu tuna madhehebu zetu tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu hapa nyuma washawahi kunadi kwamba watu fulani wasialikwe kwenye shughuli, tusishirikiane na watu fulani, mimi nikasimama taban kipindi hicho kupinga nini hizo kampeni, na baada ya hapo zikatoka tuhuma, amenunuliwa, amefanywa hivi, amefanywa hivi. Lakini nafikiri hata ndugu yetu huyu nani, mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, katika vitu ambavyo kwamba alivyofaulu ni kutuweka sisi Waislamu kwa madhehebu zetu zote kufanya nini, kuwa kitu kimoja na kushirikiana. Sasa ikiwa mtu anapinga madhehebu mengine kushirikiana na sisi mathalan kwa sababu tumetofautiana kimadhehebu, atakukubali wewe, atakufahamu wewe kushirikiana na mtu fulani? Itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo fikra kama hizo tufanye nini? Tuziondoshe. Lazima kila kitu tukitolee tafsiri ambayo kwamba nini? Tafsiri ambayo kwamba ni chanya, ambayo kwamba italeta maslahi mapana. Tusio tunafikiria maslahi mafupi, tufikirie nini?
Maslahi mapana kama haya ambayo kwamba ndugu yetu Sheikh Uthman anayefikiria na anatukusanya sisi hapa na watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kheri, ambariki, amuongezee, amlinde, ampe siha, ampe afya, amuongezee umri wenye kheri na baraka yeye na familia yake, kwa sababu pia nafikiri masala haya pia tegemea familia kuwa ilionyoka. Nafikiri ikiwa kuna baadhi ya watu shekhe, ukija tu na mgeni huko tayari, ukirudi huko unaulizwa, shekhe, mbona hatuelewi hapa eh? Yani dakika mbili tatu tuna wageni, we kila muda tuna wageni. Kwa hivyo haya pia masala yategemea na nini? Na familia huko. Mwenyezi Mungu pia Subhanahu wa Ta'ala awajazi kheri na wabariki. Na ndugu zetu nyote ambao kwamba mliohudhuria, ndugu zetu mlioko hapa wenye kamera, Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie kheri. Na ndugu zetu hawa watu wa sanaa pia Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie kheri, aongoze, awatilie nuru katika maisha yenu na familia zenu na kazi zenu pia. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana ba'di mu'ayyada ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana wala fi jami' sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam shaqiyan wala mahruman wala matruda birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.